Wenye dayari, wenye madaftari, andaa wenye kalamu, tuweke kumbukumbu, si ndio wapendwa? Amina. Karibu sana baba.
Amen. Pigie Mungu makofi na vigelegele. Ya ni wakati wa neno. Hebu mwambie jirani yako, Mungu ana jambo la kukusemesha leo. Rudia tena hilo neno kwa jirani yako upande mwingine. Mungu akubariki. Jumapili hii ninalo neno la Mungu linalosema, kama kuna watu wanaandika, andika nguvu ya jina la Yesu. Na kwa kuwa watu wengi watalisikiliza hili neno, kukiwa na watu wasiolifahamu, naitwa Mchungaji Godfrey Mhoja wa kanisa la Pentekoste MMPT Kahama mjini, mtaa wa Mhungura Ufugajini. Tufuatane kwa pamoja kuangalia maneno haya, na tutaanza na kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17. Tunaangalia uweza wa jina la Yesu. Yako majina mengi ambayo yana sifa duniani. Yako majina mengi yanatambuliwa katika mitaa. Yako majina mengi ambayo aidha katika nchi au katika mamlaka fulani watu wanayatetemekea. Lakini Jumapili ya leo ninakuja na jina la Yesu pekee na nguvu inayokaa katika hilo jina. Na hapa utaona kama kuna mgonjwa amekuja, kama kuna wenye shida, baada ya mahubiri yangu jina la Yesu tatenda makusudi yake. Tuangalie hii sura ya 17 ya Samueli wa kwanza. Ninaomba tuanze na mstari wa 12. Biblia inasema, basi Daudi alikuwa mwana wa yule Mwefraiti wa Bethlehemu ya Yuda aliyeitwa jina lake Yese. Naye huyo alikuwa na wana wanane, na yeye mwenyewe alikuwa mzee siku za Sauli na mkongwe miongoni mwa watu. Nimesoma habari imetaja familia ya Yese. Biblia inamzungumza Yese alikuwa na watoto wanane, na miongoni mwa watoto hao wanane alikuwa na mwana mdogo kuliko watoto wote aliyeitwa Daudi. Hii familia, Biblia inasema huyu baba alikuwa sasa ni mkongwe, alikuwa sasa ni mzee, lakini uzee wake na miaka yake ulikuwa wakati wa kipindi cha utawala wa mfalme Sauli. Lakini kipindi kile kulikuwa na vita kati ya Waisraeli na Wafilisti. Na upande wa Waisraeli kiongozi na jemedari na mfalme alikuwa ni Sauli, ambaye Mungu alikuwa amempaka mafuta ili awaongoze taifa la Mungu Israeli, yani makabila 12. Lakini hebu angalia, nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kueleza habari ya Daudi ambaye alikuwa kijana mdogo katika yao wale watoto wanane wa Yese. Sasa wakati maandiko yanamzungumza Yese akiwa na wale watoto, na wakati huo kuna vita inaendelea. Siku moja, mistari inayofuata inasema, siku moja, mstari wa 17, ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa uwachukulie ndugu zako efa na yabisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Nimesema palikuwa na vita, na ndani ya wale watoto wanane Wa Yese alikuwa na vijana watatu ambao wao walikuwa ni wakubwa, na wao wameatendi, wamekwenda kwa ajili ya ile vita, wamekwenda kwenye safari miongoni mwa wanajeshi wa Sauli, na wale vijana wa Yese watatu walikwenda. Na ndio siku moja Yese anamtuma kijana wake Daudi, anasema nenda kawatazame wanangu, watazame ndugu zako wakiwa vitani, wapelekee na chakula, wapelekee na vitu kadhaa wa kadhaa, nenda kawatazame wakiwa wana hali gani. Ndipo Biblia inasema Daudi alipokwenda kuwatazama akakuta jeuri ya mtu mmoja aliyekuwa jemedari upande wa upinzani, anaitwa Goliathi. Haleluya, haleluya. Sasa anakwenda Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru, akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita, nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliathi, akitoka katika jeshi la Wafilisti akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametoka ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwa nini? Atafanyiwa nini yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Biblia inasema Daudi akaenda kuwatazama ndugu zake, na wakati amefika ndipo ulikuwa wakati maalum yule Mfilisti Goliathi anasimama, na ikiwa alisimama Waisraeli, Biblia inasema kila aliposimama Waisraeli wote walikimbia mbele yake. Lakini sio tu kukimbia, yule Goliathi alikuwa na maneno anayasema mbele ya taifa la Mungu, anawatukana majeshi ya Bwana, anamtukana na Mungu wa mbinguni. Na kila alipokuwa akiongea maneno ya ukutisha, wana wa Israeli walikimbia mbele yake, wakaogopa matisho ya huyo Mfilisti. Sasa Daudi naye akayasikia yale maneno, maana alikuwa amesogea karibu na kambi, akasikia Goliathi anatukana. Moyo wa Daudi ukauma kwamba huyu ni nani anayeyatukana majeshi ya mbinguni, anayetukana majeshi ya Bwana, tena ni mtu asiyetahiriwa, mtu wa mataifa. Ni nani yeye atukane watu wa Bwana? Nikwambie kitu, kuna wakati adui anakudharau kwa sababu bado hujatambua uwezo wa jina la Bwana. Kuna wakati maadui wanatutukana, kuna wakati kuna watu wanakufanyia jeuri, kuna watu wanakutabisha, bado hujawaambia uwezo wa jina la Bwana. Daudi akaumia moyo, anasema ni nani huyu ambaye mbona hajatahiriwa huyu, mbona ni Mfilisti huyu, inawezekanaje yatukane majeshi ya Bwana? Akawauliza ndugu zake, Atakayemuua huyu jemedari atapewa nini na mfalme? Wakaanza kumweleza. Nikukumbushe, wakati huyo Daudi alikuwa ni kijana mdogo. Lakini nikwambie kitu tunajivunia. Mungu haangalii udogo wa mtu. Yeye anaangalia unampa nafasi gani kwenye moyo wako. Anaweza atende mambo yanayopita kawaida, maana umeweka nafasi ya kutenda kwake. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakamweleza. Mstari wa 32. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Daudi alianza kuongea na ndugu zake na wale wengine. Anaambia, jamani, mimi naweza kwenda kupigana naye. Wakamzimisha, wakamwambia, wewe ni kijana mdogo, hauwezi kupigana na huyu. Yeye ametangwa, amekuwa kijana mdogo, amepigana vita. Wewe hujapigana vita, hujui vita wewe, huwezi kupigana naye. Lakini Daudi alikazana, anaambia mimi niruhusini. Sasa wale ndugu na wengine wakampasha habari Sauli kwamba Sauli, kuna kijana yule Daudi anasema yeye anaweza kwenda kupigana nani? Na huyo Goliati. Anaweza. Mbona kijana ni mdogo, tena hana uzoefu wa kazi, hajafanya vita, anawezaje? Kumbe hawaelewi kwamba vita vyetu sio vya damu na nini. Vita vyetu sio vya damu na nyama. Kama kuna watu wanasimama wakiwa na nguvu za mwili, sisi tunasimama na nguvu za kiroho. Jina Baba yetu libarikiwe sana. Ndipo mstari wa 32 nimeusoma maandiko, anasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu awaye yote. Kwambie, tangu tumeanza kazi ya Mungu hapa tumepita mapito mengi, wewe unaelewa. Tumepita changamoto nyingi, na hata baadhi yetu watu wengine wakazimia moyo, kwa sababu safari huwa mara nyingi hakuna safari ya watakatifu inayoenda through away. Inafika mahali inapata msongo, inafika mahali inapata upinzani. Tumeianza kazi na hata watu wengine walizani hatuwezi kwenda, walizani hatuwezi kusogea, na labda walivyotuona unyonge wetu, na labda walivyoona kwamba hatuwezi kitu, lakini kumbe katika Bwana tunayaweza mambo yote. Tunaonekana katika maumbo, tunaonekana katika mwili watu wanyonge, lakini katika roho tuna nguvu za Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Daudi anamwambia Sauli asizimie mtu, mtu asinyong'onyee, mtu asichoke kwa sababu ya huyu adui ambaye anatukana, ambaye anatenda jeuri, anamtukana Mungu na anatukana watu wa Mungu. Mimi nitakwenda kupigana naye.
Amen.
Ujasiri wa ajabu sana. Itazame hii mistari inayosonga mbele. Ndipo Sauli, mstari wa 38, akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo ya shaba kichwani, akamvika diriri, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. 40, akachukua fimbo yake mkononi, akachagua mawe mengine laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Yule Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena na sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa Hapa umenijia kwa fimbo. Mfilisti akalaani Daudi, akamlaani Daudi kwa miungu yake. Naomba unisikilize vizuri. Sauli akampa Daudi mavazi ya vita, akamvika mavazi ambayo katika akili za kibinadamu wanayahakikisha, wanayaamini kwamba haya yanasaidia. Unanielewa vizuri? Lakini Daudi alipojaribu vile vifaa akasema siviwezi, akavivua. Sasa anavua, huyu mtu anajihami nini? Yeye akachukua moja, akachukua fimbo, baadaye akachukua na mkoba wake wa kichungaji, na baadaye akachukua mawe mangapi? Mawe matano laini. Na alipochukua ile mawe matano akayatia ndani ya mkoba wake, na yeye akachukua tena na kombeo. Watu wengine wanasema ni teo, lakini labda linatafsiriwa kila mahali kwa lugha tofauti. Wale wa maeneo haya wanasema ifaranguliro. Sasa si ya mtaelewa. Sasa Baba Fanuel na yeye anajua tena, na Mama Christina naye anajua tena Singida tunasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka na kombeo ndani, akabeba, akamkaribia Goliati. Aliposogea mbele ya Goliati, Goliati akamdharau. Ndiyo maandiko. Mimi nikwambie mpendwa, unajua kuna watu wanavyotutazama kwa maumbile yetu. Mimi nilihubiri maeneo kule kwa Warundi, Ulyankulu. Nilifika. Ngoja niingize hiki kitu kitakusaidia kunielewa somo langu. Nilikwenda na watu na timu ya kuimba. Nilifika ilikuwa usiku. Asubuhi tunaamka tunakwenda ibadani. Wale watu walikosa mhubiri. Wakashindana na mmoja wa walezi wa kwaya, kwa sababu mmoja alikuwa mnene ana kitambi. Huyo ndio wanashindana naye wampeleke mbele kwenye viti. Na yeye anakataa, anawaambia jamani, mchungaji yule pale. Wanamng'ang'ania huyo tu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasema hivyo kwa nini? Kuna wakati kuna watu wanatutazama kwa macho ya nyama. Wanapotutazama wanaona kana kwamba kuna mambo hayawezekani kwa sababu ya unyonge wetu wa mwili. Sasa yule walimtazama moja na kitambi, wakajua sasa mhubiri kutoka Kahama kuja Ulyankulu atakuwa wa hivi. Mungu wetu asifiwe. Kumbe Yesu hakai kwenye maumbo yetu ya mwili. Yesu yeye anakaa kwenye chombo alichopenda akae. Unaweza kuwa mwembamba au mnene, mdogo au mkubwa, Bwana akikuchagua anakutumia. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wewe umesoma, haujasoma, ni tajiri, ni maskini, Bwana anaweza akakutumia. Sasa Goliati anamtazama Daudi kwa macho ya nyama, anamtazama Daudi kwa jicho la kibinadamu, anamtazama Daudi kwa macho yale ya nje. Alipomtazama kwa macho ya nje, akamwona kijana mdogo sana, akamwona kijana mdogo sana, akasema tena, anamuona na zile silaha, anasema mbona huyu ana fumo, eti ana fimbo? Yaani ananijia mimi kwa fimbo, mimi nimekuwa mbwa, mimi nimekuwa panzi. Yaani ni dharau ya ajabu sana. Sasa Biblia inasema akamlaani Daudi kwa miungu yake. Maana yake akaita mapepo yake, akamlaani Daudi. Nikwambie mpendwa, tunapookoka na tuna jina la Yesu, kwamba tuwe wakubwa au tuwe wadogo, tuwe matajiri au maskini, kwamba tumesoma au la, tunalindwa na nguvu za Bwana. Ndiyo maana kuna watu wanafikiri hata wanafanya uchawi kwa ajili yetu, wanafanya uchawi kwa ajili ya watoto wetu, lakini kwa sababu wao wanatutazama kwa macho ya nyama, wanatuona kwa macho yale ya kibinadamu, wanaona sisi ni watu wa rahisi, kumbe sisi tuna nguvu ya Mungu. Jina la Baba yetu libarikiwe sana. Hebu sikiliza hii mistari inakwenda vizuri mno. Kwanza 44. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu Nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, unayemtukana, unaowatukana. Hebu angalia hili neno. Mfilisti anajigamba kwa miungu yake na anamdharau Daudi kwa sababu ya umbo na vile vifaa alivyovibeba. Amebeba fimbo, amebeba kombeo. Mfilisti akamdharau mno, mpaka akaita anasema, hebu sogea hapa kijana, maana leo nyama yako nitawapa ndege. Nyama yako, unajua adui ana vitisho. Nyama yako leo nitawapa ndege leo. Mimi niliwahi kuambiwa na mtu mmoja kule kijijini, leo hautalala. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe alikuwa anajivunia uchawi. Leo hautalala. Sasa nikalala, nikaamka, nikalala tena, nikaamka, na jana nililala na nimeamka na nitalala na kuamka. Pigie Bwana makofi na vigeregere. Kuna watu wanajivunia uchawi, wana matisho. Anaenda akwambia hautalala leo, tutaona. Akafanya mawindo, akakuwinda kwa njia mbalimbali, lakini mkono wa El Shaddai ni hodari upande wetu. Ndipo Daudi anamwambia yule Mfilisti kwamba wewe unanijia kwa upanga, wewe unanijia kwa mkuki, wewe unanijia kwa silaha kali za kibinadamu, lakini mimi nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Nitakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na huu ndio uweza wa jina la Bwana. Umeokoka sio bure. Yanapoinuka matatizo, anaposimama adui, usishindana naye kwa kibinadamu, usishindana naye kwa silaha za mwili. Mwambie atakuja kwa uchawi, wewe utakwenda kwa jina la Bwana wa majeshi. Atakuja kwa fitina, atataka akuue, badala ya kukuua ndipo anasababisha uishi. Ninao ushuhuda, mwanamke mmoja tena ni mjane, mjane kabisa, yuko kwake na watoto wake. Sasa ameokoka, anampenda Yesu usiku na mchana, yeye ni mtu wa ibada na kuomba mara nyingi kwenye nyumba yake. Sasa kumbe eneo lile kulikuwa na wachawi. Sasa wale wachawi, kuna mmoja wa wachawi alikuwa ameambiwa sasa, ili kukukuza uchawi wako, ili kwamba upande kiwango, unajua na wao wana vyeo, nenda katafute aliyeokoka, mlete mlokole hapa. Ukimleta wewe tunakupandisha kiwango. Sasa akatafuta yeye kwa macho yake akaona aka kajane aka kamama aka, huyu tunampitia tu usiku wa leo tu. Akaenda mara ya kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mara ya kwanza anakwenda, mara ya pili anakwenda, anashindwa. Mara ya tatu ilikuwa ya aibu. Amekwenda sasa, aliposhindwa mara ya pili, mara ya kwanza, mara ya pili, akabeba na wao wanakata, wana mitaa, wana wilaya. Sasa akaalika wachawi wenzake kwamba jamani, yule mwanamke ananishinda, nibadilishe mwingine. Na wanamwambia ni huyo tu, ukimleta wewe umepanda kiwango. Sasa nashindwa kumpata, twendeni labda mnisaidie. Wakaondoka wote. Waliingia sijui ilikuwa saa ngapi, mapema. Wanasema hivi, kila walipokuwa wakiangalia wanatuma hirizi zao ziende kusurvey, sio wanatuma kwanza. Wanaona pale kwenye ile nyumba kuna watu wengi, sawa? Yaani kuna majitu mengi, alafu yanawaka moto, mengine yanaongea tu, yanaongea tu kwenye ule uwanja anarudi bado hawajalala, wanakaa tena kusubiri.
Wanakaa tena kusubiri. Wanasema jamani, sasa mwisho pata kucha, nenda tena. Wanakwenda, wanaona yameongezeka. Naona leo hawalali. Mengi anaota moto, mengi anazunguka tu huko, yanazurura zurura. Wakashindwa. Asubuhi yake yule mama akapita, akaenda kabisa kwa ujasiri pale. Anamwambia mama fulani, jana ulikuwa na wageni jamani. Nilikuwa na wageni. Ulikuwa na wageni. Ulikuwa wapo wageni wako? Kaambia mbona mimi sikuwa na wageni? Unanidanganya. Ulikuwa na wageni wewe hapa, watu walikuwa wamejaa. Tena leo mmekesha mjarara. Kaambia tumekesha tujalala. Wakati mimi nimelala saa 2 tu na watoto wangu. Bwana msinidanganye. Mnasema warokole kumbe ninyi waongo. Wewe ulikuwa na wageni hapa wengi. Huyu mama akasema, kumbe huyu alikuja kuturoga, si ndio? Sasa yeye badala ya kutuona sisi, kumbe sisi tumelala na wanangu fofofo. Oh, haleluya. Yule mjane amelala na watoto wake, kumbe pale nje Mungu ameruhusu malaika hawalali, hawalali usiku na mchana. Yaani jamani tunalindwa. Yaani labda hujafunuliwa tu. Kuna wengine wanakesha kwenye nyumba yako. Wanakesha kabisa, lakini mpaka panakucha wanashangaa hawajafanikiwa. Huyu ni mjane, walimuona huyu ni wakumpitia tu huyu mjane mwanamke. Kumbe walimuona ni mwanamke, kumbe ndani yake anakaa Yesu. Na Mungu anaruhusu malaika wake wamzunguke. Haleluya. Tunalindwa na nguvu za Bwana. Uko peke yako na wanao, lakini Yesu anaweka malaika. Yaani kumbe eti kuna malaika wengine wanapiga story tu kwenye viwanja vyetu. Yaani hayana habari. Wewe lala tu, wewe ni mjane au mwanamke, wewe lala ndani, sisi tuko nje. Hamna wa kuleta mwemwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Tunalindwa na nguvu za Bwana. Tunaweza kuonekana watu wanyonge sana katikati ya mitaa, lakini kumbe tuliye naye sisi ni mkuu sana. Hata Daudi anasema, mpendwa, kweli mimi ni mdogo na wala sina mikuki kama ya kwako. Mimi nina fimbo tu, lakini ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na kumbuka, fimbo ni neno la Mungu.
Hallelujah.
Sisi tukiwa na neno tumemaliza. Kama una biashara, hakuna mchawi ataloga biashara yako, kwa sababu una neno la Bwana. Kama una watoto, hapana mtu atajeruhi watoto wako. Atajaribu, lakini mwisho atasarenda. Atakufuatilia, lakini mwisho atanyosha mikono. Ataongea maneno ya kukutisha, lakini mwisho wake atasema kweli Yesu wetu ni mkuu. Sasa Daudi, baada ya majibishano hayo, Biblia hii inazungumza. Tuendelee ule mstari wa 46. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Hebu sikia maneno haya yenye uchungu yaliyojaa ushindi ndani yake. Daudi anamwambia Goliati, anamwambia leo wanaapiana sasa. Anasema leo nitakata kichwa chako na kuwapa ndege na mizoga ya Wafilisti, na Mungu atakuua. Hili neno kali sana. Unajua kama kuna maadui mama, usishindane nao. Mungu atawaua mikononi mwako. Watu wanasema mchungaji umeongea neno zito sana. Mimi nakwambia ukweli. Wako mtu akikufuatilia, akakufuatilia, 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 mwisho wake Anakwenda kukutana na mauti. Daudi anasema Mungu atakuua leo mikononi mwangu, na dunia nzima watajua kwamba yuko Mungu wa Israeli. Nataka watu wajue Mungu wa Israeli unayemwabudu yupo hai. Nataka Mungu wa Israeli ajulikane juu ya maisha yako. Nataka Mungu tunayemwabudu aliye hai, Mungu wa Israeli, watu wajue kwamba Mungu anayeabudiwa mahali hapa ni Mungu anayeleta ushindi. Haijalishi kuna watu wametudhihaki, haijalishi kuna watu wametutukana, haijalishi kuna watu wamedhihaki, wamekunena mabaya magumu, labda kwa sababu ya maisha yako. Haleluya! Ijulikane kwamba Mungu wa Israeli yupo. Ijulikane kwamba Mungu anayewajali wajane yupo. Ijulikane Mungu wa yatima yupo. Ijulikane kwamba Mungu tunayemwabudu anaweza kuwatetea waja wake. Daudi akaweka jiwe moja kwenye kombeo. Alipoliweka lile jiwe moja kwenye kombeo, wakati Goliati amevalia mavazi yanayozuia mikuki na silaha zingine, lakini Daudi akavuta lile kombeo. Alipolirusha lile jiwe, nikwambie kitu, huwa tunarusha silaha zetu ni kama tunarusha za kubahatisha, ila Mungu huwa anazikamata na zirengesha mahali pa kwenda kupiga. Unaweza ukaomba kinyonge, ukakosea kosea, hata Kiswahili usiende vizuri, lakini Roho Mtakatifu hubeba maombi yetu, anayanyoosha ili alete mafanikio, ili alete matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndiyo maana wewe omba, hata kama hujui kusoma na kuandika kama mtumishi wa Mungu, wewe sema, Mungu atarekebisha. Bwana atanyoosha sentensi zako. Bwana atatengeneza mnyoosho mzuri. Mungu wetu asifiwe sana. Daudi akaweka lile tupa likapelekwa na nguvu ya malaika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpaka pale kwenye kipaji cha uso katikati, likapiga Goliati aliyetukana Israeli, likapiga Goliati aliyemdharau Daudi, likapiga Goliati aliyetukana na Mungu wetu, likapiga Goliati na wote Wafilisti wote wakakimbia. Bado wanadamu wanakutazama sivyo ambavyo Mungu anakutazama. Wanaokudharau Mungu anakuona wewe ni wa maana sana, wewe ni wa thamani mno. Kama kuna watu wanafikiri tunafika mwisho, kumbe sisi ndio tunaanzia hapo kuendelea hapo. Uweza wa jina la Bwana. Tumia jina la Bwana. Leo yako majina mengi. Ngoja nikwambie. Leo kuna majina mafuta. Ibada nyingi zimejaa mafuta mpaka watu hawataki kuomba. Nilikuona kuna wakati nakwenda Singida, nikapanda siti karibu na mwanamke mmoja. Alipopanda tu hivi, ile anaingia, anakaa, akatoa kwenye mkoba wake. Hawa mama ninyi wazuri, Mungu awabariki. Hii mikoba ya wamama wewe iangalie kwa nje tu. Ndani. Fungua hivi, wale wanaita wallet. No, no. Akatoa mafuta. Akaanza kumimina. Akapaka paka, akapaka na ile siti. Akampa na mtoto wake kule nyuma. Na nyingine sijui ya kumeza. Na mimi nikasema, jamani watu wana mzigo. Ina maana huyu ameaminishwa na nabii wake kwamba haya mafuta ndio ukombozi, mafuta yaliyotengenezwa na binadamu, mafuta ya Kolie, mafuta ya sijui ya Vaseline, sijui mafuta ya aina gani. Mafuta yanaweza kupauka, yanaweza kuisha, unaweza ukayasahau, yanaweza kuibiwa. Kwani mkoba wako ukiibiwa na mafuta si ameenda? Ila sisi tuna Yesu, haibiwi, hapotei, haanguki, ni Bwana.
Mafuta yanaisha, chumvi inaisha, sijui malimao yanaisha, vitambaa navyo vya kufuliwa kila siku, sijui vitu gani, maji ya darasani nayo ndio hivyo. Na watu wa maji wanauza siku hizi ni hatari. Na nafikiri wao wanaombea tu, oh, angetokea nabii tena mwingine wa maji, oh, ili tuuze makampuni yetu ya nini? Ya maji. Kama maandiko yanasema Yesu ni maji, yanasema kwa mfano, hayasemi Yesu ni maji haya tunayochota na kunywa kwa ajili ya mwili. Yesu anaposema ni maji, ni maji ya uhai yanayokaa ndani. Wewe muulize yule mwanamke Msamaria, Yesu anamwambia nipe maji, hayo maji hayamalizi kiu. Mimi nitakupa maji ambayo yanakata nini? Hautaona kiu tena. Jina la Baba yetu libarikiwe. Niliwaonyesha majuzi kwamba badala ya mafuta sasa wengine wanatumia nyoka. Wanasema nyoka wa upako. Kuna watu niliwaonyesha hapa hiyo clip. Anasema sasa hamna cha mafuta, mafuta ni feki, mavitambaa ni feki, sasa ni nyoka. Na watu sasa na washirika wetu leo ni wasomi ni baraka. Wanasema tu I receive prophet. Napokea, napokea. Wapo wamekalala wanarukaruka kwenye maombi. Napokea, I receive. Yaani wote ni wazungu siku hizi. Huyo baba amesema ni muha, ni neema. Hata wasemi siku hizi kama ni muha au Msukuma, wote ni wazungu. I receive prophet, fire, I receive. Hawasemi kama ni moto, wanasema fire ili tuwe kizungu kizungu. Naona Yesu amekuwa anasikia wazungu zaidi kuliko kabila zingine. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Lakini Daudi anasema wewe unakuja kwa fumo, unakuja kwa mkuki, mimi nakuichia kwa jina la Bwana wa majeshi. Simama na jina la Bwana. Mpendo unayenisikiliza, viko vitu vinapita, lakini Yesu hapiti kamwe, anaishi milele na milele. Simama na Yesu. Ukiwa safarini mwambie Yesu nilinde, umemaliza. Usihangaike na vitu vinavyoonekana vya kuchonga na binadamu, vya kuchongwa na watu. Na sisi tunarudi kwenye miungu tena. Tulitoka kule tukaokoka, tunairudia tena miungu ya kubusu, miungu unaiambia maneno, miungu unaitegemea. Maandiko yanasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Sisi hatuna kinga nyingine isipokuwa Yesu. Isome Biblia, Yesu kwa jina lake wafu walifufuliwa. Yesu kwa hilo jina lake viwete walitembea. Yesu kwa jina lake mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12 alipogusa na kwa jina la Yesu akapona msiba wake. Kwa jina la Yesu waliokuwa tasa leo wana watoto. Kwa jina la Yesu, mpendwa, tuna jina la kipekee sana. Mbebe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Kwanza anakaa ndani yako. Hata kama ni usiku wa manane, muite Yesu. Niliitwa Kagongwa safari moja kuombea mtu. Akaniambia, mchungaji, njoo niombee. Sasa na mimi nilikuwa kwenye mkutano, nikachelewa kwenda. Nikamwambia nataka kuomba na wewe kwa njia ya simu. Asa mchungaji, hapana, mpaka nikuone. Oh. Sasa niko mbali. Haya, mwamini Yesu nitaomba na wewe. Sasa mchungaji, hapana, basi tu sasa. Nikasema, sasa hapa tusigombane sasa. Lakini baada ya kuwa nimerudi nilienda kumuona. Nilipoenda kumuona, mama, mnaendeleaje? Akaniambia, mchungaji, ile siku nakupigia simu ni kwa sababu tu nilikuwa nimeishiwa udongo. Yaani akanishtua. Ulikuwa umeishiwa udongo? Yaani ulikuwa umeisha, ndio maana nikakupigia. Ningekuwa nao nisingekupigia. Yaani kumbe aliwahi kwenda Arusha.
Unajua wanangu, safirini sana. Nenda hata Denmark, nenda Ulaya, nenda kama mwalimu alikuwa Dar es Salaam, Baba Fanueli sio Kakonko. Safiri popote. Mimi sikwambii sehemu fulani usiende, lakini angalia sana usipoteze kitu chako cha thamani. Kila mahali umseme Yesu ndio pekee. Sasa huyu mama amesafiri Arusha, akakutana kina ndio wameshuka kutoka Israel. Wana udongo, wana magunia ya udongo wa makaburi. Waambia haya, huu udongo wa makaburi alikozikwa Yesu. Kwa hiyo una nguvu jamani. Na yenyewe imekuwa matofali kama tunaangalia wenye kichuguu. Kwa hiyo aligawia washirika wake udongo wote, na hauchukui bure. Mnajipanga mstari, unachukua udongo wa makaburini na mnalipa pesa. Kwa hiyo mama alitoka Arusha, ana udongo wa makaburi alikozikwa Yesu, ana mafuta sijui ya zaituni. Sasa kwa sababu ni madongo yaliisha kweli. Anaambiwa nenda kaweke kwenye nani? Nyanyua godoro hivi weka. Yaani unaweza ukawa na washirika kumbe nao ni wachawi tu kwenye familia zao. Wewe mkifika hapa wote Yesu ni mwema, kumbe una majamaa yana uganga. Yalishapita uvunguni kule kwa sababu tu alitembea. Na wapongeza ninyi, mnasafiri mnarudi mko salama. Haleluya! Nenda na Yesu na urudi na nani? Nenda popote na Yesu. Mtu mwingine asikuongezee mzigo. Tuliacha hirizi tukachoma, usiwekewe hirizi ya maudongo tena. Mtu wa namna ile hata angesema mimi ni nabii, mwambie wewe ni nabii kivyako, ila Yesu ni badala ya kila kitu. Wewe sijui ni mtume wa wengine, lakini mimi Yesu peke yangu. Yesu peke yake ndio juu ya maisha yangu, anatosha. Sasa yule alipaka paka hayo maudongo, sijui yakaisha. Yalipoisha ndio akanipigia mimi sasa. Sasa mimi nataka nimuombee kwa imani, anaona labda na mimi ni kama ni udongo mpaka niwepo. Nasema kwa hiyo sasa una mpango gani? Unaenda Arusha tena kufuata udongo? Maana kwa nauli eti. Nataka kumaliza. Lakini kabla sijamaliza, nataka nikueleze iko nguvu sana katika jina la Yesu. Yesu yule ambaye alikwenda na kombeo na lile jiwe ambalo lilitupwa na Daudi likaangamiza adui. Ni nani leo anakuhuzunisha mwanamke? Ni nani leo anakuhuzunisha baba? Ni nani anafanya moyo wako usononeke? Ni nani anayenyanyasa kanisa la Bwana? Ni nani anayelaani kazi ya Mungu? Ni nani anatesa maisha yako? Anatesa watoto wako? Anatesa biashara? Wanaofanya biashara watanielewa. Unaweza ukafunga mlango hivi unafunga mlango wa biashara, huku nyuma mwingine anakuja na yeye anafanya vya kwake. Unaona kila kitu kina tofauti, mambo hayaendi, mambo hayafanikiwi. Na hizi zana na wakati tulionao, nguvu za giza ziko zinatenda hadharani. Kama ni uchawi unafanyika hadharani. Hatuna muda tu kutosha. Huyu mtumishi akitufungulia shuhuda za watu ambao wametumika kwenye ufalme wa giza, ashukuriwe Yesu, wameokoka. Haleluya. Kuna watu hawalali usiku na mchana wanatafuta maisha yetu. Kuna watu hawalali usiku na mchana wanatafuta kutuangusha, wanatafuta hata ili kanisa kuliua. Lakini watakuja kwa nguvu za giza, sisi tutakwenda kwa nguvu za Bwana. Na popote Yesu ni mshindi, anashinda na zaidi ya kushinda. Haleluya. Haleluya. Labda ni ugonjwa, labda ni biashara au ni maisha. Ni mambo gani yanasibu maisha yako? Labda ni ndoa, labda ni watoto, yanaumiza na kuna maadui wamezomea. Kuna Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanatukana mpaka mchungaji. Kwa sababu ya hali yako wanakutukana. Wanasema wewe kaa tu huko kwa mchungaji wenu hana upako. Yaani ili waone mchungaji ana upako mpaka wagawie watu mafuta. Na mimi sina mafuta, nina jina la Yesu peke yake. Sina na sitakuwa nayo. Sina na sitakuwa nayo. Daima nitakuwa na jina la Yesu peke yake. Alafu tuone vyote vilivyo feki vinapita. Baadaye mafuta yanapita wakati. Watakuja wa udongo watapita wakati. Watakuja wa magauni yatapita wakati. Watakuja sijui wa kofia watapita. Mwingine ametokea Tanga, yeye ni wa kitambaa cha njano. Wa kitambaa cha njano na yeye muda wake utapita. Kila kinachoibuka vitu vinapita, lakini wale tunaosoma na jina la Yesu lenyewe la dumu hata milele. Ni jana, leo na hata milele. Halipiti wakati. Yesu aliyewaponya wakoma anaponya leo. Yesu aliyemfufua Dorcas anaponya leo. Yesu aliyewafanya tasa wazae ndiye yeye, hajabadilika. Yesu anayebariki alibariki kina Yohana, kina Petro kwenye biashara wanavua samaki, anaambia, wanasema Yesu, tumevua usiku wote na utaalamu wetu wote tumefeli, hatujapata hata samaki mmoja. Lakini Yesu anaambia okay. Alipobariki anawaambia basi nendeni mkavue upande wa kulia wa chombo chenu nanyi mtapata. Wakati anawaambia nendeni mkavue, kumbe yeye anaziamrisha samaki zitoe kila mahali zije pale. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anaweza kukuandalia muujiza ambao ukashangaa. Analeta samaki wote wajikusanye pale. Walipotupa jarife lao wakavua samaki wengi, wala hawakuweza kuwavuta peke yao. Mungu na Yesu ni yule yule, hajabadilika. Kule mnakoishi kwenye mitaa yenu, na yule anayenisikia akiwa mbali arudi kulitegemea jina la Yesu pekee. Hivi vitu vingine vina muda, vitu vinaisha, vitu hivi vimelipuliwa leo na ufalme wa giza kuleta mazingaombwe, wakiyatumia maandiko vibaya. Lakini Daudi anasema mimi nitakujia kwa jina la Bwana majeshi. Ilikuwa vita ni kali, lakini Yesu alishinda kwa sababu yeye ni tofauti. Yeye ni tofauti na wengine. Nataka nimalizie kitabu cha Matendo tuone muujiza Yesu aliofanya pale. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Yesu atapigana upande wako. Yesu atapigana maadui. Yesu atafanya jambo. Basi Petro, soma mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 3 na anza mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu waitao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Naomba unisikilize. Hii habari ya mtu ambaye alikuwa kiwete tangu tumboni, yaani anazaliwa akiwa kiwete. Maana yake nini? Ameanza kuishi akanyonya mpaka akaachishwa ziwa, hajawahi kutambaa, hajawahi kusimama afanye kama watoto wenzake. Zile hatua za ukuaji yeye hakuzipitia, akawa kijana mkubwa. Sasa anawekwa kwenye mlango ili aombe nini? Aombe sadaka.
Kwa ajili ya watu wanaoingia hekaluni. Na labda ndugu zake nao waliona kidogo fahari. Unajua leo kuna miji ambayo unakuta familia ina mlemavu, wanamtumia mlemavu kama kitega uchumi. Ndio maana mimi huwa niko makini sana. Si kila mtu anayenipigia korokoro anataka msaada huwa ninatoa. Mtu anasema mchungaji anataka kutuambia nini hapa? Jina la Bwana wetu libarikiwe. Wewe unaweza kusema umeweka msaada ni sadaka, kumbe umempa pesa ya pombe. Jioni kwenye viringe vya pombe ni kalemavu ila kanapiga mapoya. Na wewe ndio nikaweke ukachangia hela. Lazima Roho Mtakatifu atuongoze. Roho Mtakatifu akikuamrisha toa, toa. Ukiona Roho hivyo ananyamaza, wewe nenda tu. Maskini hawataisha duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Unasema pastor anataka kutufundisha nini? Huyu mtu, kuna watu wanajua kabisa huyu ni kitega uchumi. Yaani tukimzungusha kutwa nzima tuna 40,000. Yaani kana kushinda wewe uliyekapa msaada. Kana hela.
Kweli, kweli kabisa wasema.
Wewe si ukague mwenyewe, ujiridhishe mwenyewe. Ana hela kuliko wewe unayempa. Na waisha kwa wajanja, ukitupia 500 iondoa. Yaani wewe akipita mwingine atafikiri hakajawahi kupewa, kumbe kamepewa nyingi. Sikana akili kiuchumi zaidi. Kama kibusiness, kwa nini kasiziache tu ili baadaye tuone kwamba lakini amekuwa nazo nyingi zinatosha. Kila saa haimo, ikiingia kanatoa, ikiingia kanatoa, ikiingia kanatoa, mpaka jioni inazama. Huyu naye alikuwa anawekwa pale. Mimi sielewi mazingira, inawezekana wao walijua huyu ndugu yetu kila tunapomweka pale mpaka jioni tunakuwa tumepata hela. Akaona Petro na Yohana wanakuja kusali saa ya kusali saa 9. Biblia inasema akatarajia kupata nini? Sadaka kwao. Tena akawatamani kwamba hawa hatutakosa pesa hapo. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama ufanye nini? Huyu akasubiri apewe sadaka, lakini Petro anamwambia, mpendwa, mimi sina fedha, mimi sina dhahabu, mimi sina kila kitu, mimi hata hivyo vitambaa wanatumia wengine sina, mafuta sina, vya chumvi sina, maji ya upako sina, nikupacho ni jina la Yesu. Na kwa jina la Yesu simama ufanye nini? Lile jina, lile jina, lile jina la Yesu likafanya yule kiwete miguu ikalia kokoko, akanyanyuka.
Haleluya.
Muujiza wa Mungu ukitendeka, naomba unisikilize, nataka kumaliza. Yesu huwa haangalii kwamba utapitia hatua gani.
Kweli.
Huyu kiwete ananyanyuliwa na ile nguvu ya jina la Yesu, anapona, anaanzia hatua ya kuruka ruka ruka ruka.
Amen.
Hakuanzia kutambaa, hakuanzia kujisimamisha, ananyanyuka na kuanza kutembea tena, anarukaruka, anaingia hekaluni. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Mungu anaweza kukutoa mahali ulipo. Leo unaonekana maskini, leo unaonekana duni sana, na labda unauona mwendo wa mafanikio ni mrefu, na mimi mpaka nije nifikie hapo. Mwingine leo ni mpangaji, anasema hivi, mpaka na mimi nije nifike nyumba, anaanza hivi, nije niweke kwanza kaslopu, ndio nije nitoke hatua hiyo, ni lini? Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe Yesu sio hivyo. Eutiko anaangua chini, watu wanasema amefariki. Paulo anamuinua Eutiko, anasema uzima ungalimo, lakini unamwaga leo mafuta, Kwa sababu sio Yesu watu wanakufa, kwa sababu sio Yesu. Lakini mahali Yesu akitajwa akaaminiwa, huwa anageuza. Palipokuwa na mauti panakuja uzima, pale palipokuwa na mateso panakuja amani. Walizania utakufa, sasa unaishi. Walizani mwanao atafariki, sasa anaishi. Walizani mtafarakana, sasa mnaendelea mbele. Na jina la Bwana libarikiwe. Nyanyuka pole pole juu. Imba na mimi namba ya 157 kwenye tenzi. Una misukosuko ya ndoa, una misukosuko ya magonjwa, una misukosuko kwenye biashara, una misukosuko ya kiukoo, una misukosuko ya maeneo. Mimi sijui ni misukosuko aina gani. Jina la Yesu likutoe pale ulipo. Maadui wamekuwa wengi juu ya maisha yako. Kwa jina la Bwana, Mungu awamalize maadui. Mungu akutetee. Wanaokuwazia mabaya, Mungu apigane nao na akunyanyue ukiwa mshindi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Godfrey Mhoja wa kanisa la Pentekoste MMPT. Kanisa letu liko Kahama, mtaa wa Marunga, Ufugajini, magharibi ya shule ya Mkonge. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa na ibada njema leo ya neno la Mungu na tumekuwa na ujumbe wa nguvu ya jina la Yesu. Tumejifunza mengi kuhusiana na hilo, tufuatilie katika mtandao. Lakini napenda nitambulishe ratiba zetu za ibada. Tuna ibada siku ya Jumatano kuanzia saa 9:30, lakini pia ibada zetu, tuna ibada nyingine siku ya Ijumaa, siku ya maombi, na tuna ibada ya Jumapili ambayo tunaanza saa 3 mpaka saa 7. Niwakaribishe watu wote mnaonitazama, karibuni kwenye ibada zetu, na mawasiliano ni 0753 41 29 14. Naomba nirudie hiyo namba 0753 41 29 14. Kwa hiyo ni mtaa unaofahamika wa Marunga, na huku magharibi yetu kuna Igomelo, kuna Sofi, lakini ramani nzuri ni hii shule ya Mkonge. Tuko magharibi, utaliona kanisa, lakini ukipata shida tupigie kwa namba hiyo niliyokupa. Yesu akubariki sana. Amen.